Sinema Safari ya Gwalu tofauti na sinema nyingine ni kwamba ina elimu ndani yake. Kuna elimu kubwa sana ambayo ina tuseme inapenya moja kwa moja na kufundisha kwa wakati husika. Kwa hiyo naona hii ndio imekuwa chachu kubwa ya watu kuipenda na kuweza kushinda kila siku.
Unazizungumziaje hizi tuzo ingawa ni mara ya kwanza nchini Tanzania?
Tuzo za sinema zetu niseme tu kwamba ziko tofauti na tuzo nyingi. Mwanzo tulikuwa tukipewa trophy kama hivi, lakini leo tunapewa trophy alafu ndani ya trophy kunakuwa kuna pesa. Hii ina maana ya kwamba uweze kujitahidi kwa pesa hiyo, au at least kidogo hata urejeshe gharama kiasi cha yale makubwa ambayo wewe unayafanya.
Mashabiki zako unawaambia nini? Nini wategemee kutoka kwako?
Mashabiki zangu na waahidi mengi, najua nina deni kwao, lakini pia waendelee kuniombea dua kwa maana ya kwamba soko liwe rasmi na industry iwe rasmi, wanaweza wakapata mazuri kuliko haya tunayofanya zamani.
Asante sana.
Asante sana.
Safari ya Gwalu ilikugharimu shilingi ngapi katika kutengeneza?
Nisijibu tu kwa haraka haraka ili ni gharimu shilingi ngapi, kwa maana ya kwamba kwa kumbukumbu yake kwa haraka haraka ni sikumbuki rasmi, ila niseme tu kwamba iligharimu kiasi, kwa sababu pia haikushutiwa mjini, ilishutiwa nje ya mji. Yeah.
Nje ya mji ukimaanisha
Ni mkoa wa Pwani, ilikuwa Mkuranga.
ni milioni 6, 8, 10 au ngapi?
Siwezi kusema kwa sababu unajua mara nyingi sana inakuwa ni siri ya sisi maproducer. Sababu industry unajua haiko rasmi. Ikiwa rasmi unaweza ukasema kwa sababu unaruza ukarudisha figa ile. Kwa sababu haiko rasmi tumekuwa na ujanja huo wa kutokusema pia.
Ni Safari ya Gwalu ulifikiria nini mpaka ukaitengeneza?
Mimi si mwandishi wa Safari ya Gwalu, lakini nilishiriki kati ya fikra za watu ambao walikuwa wameifanya. Okay, Daniel Manege yeye alikuwa amefikiria kitu ambacho aliweka wazo kwa watu, ila lile wazo tukaliboresha na likaweza kushika kasi na nguvu, lakini tukaona ni elimu ya moja kwa moja kwa watu ili mradi waweze kuipata kwa wakati husika. Tukafanya hivyo.
Gabo, hii ni tuzo yako ya ngapi kuipata tangu umeanza kuingia kwenye filamu?
Inaweza ikawa kama ya 9 au ya 10 hivi.
Hii inakupa morali gani katika kufanya kazi zako?
Hii kwanza inanipa morali ya mimi kufanya kazi, lakini pia inanikumbusha kwamba niamke, niendelee kujituma ili mradi nisiwaangushe watu ambao wanaweza kunifanya mimi kuwa Gabo.
Kumekuwa na tatizo la wasanii wakishapata majina wanajawa na sifa, wanakuwa na kiburi. Hiyo kwako ikoje?
Hii inawezekana ikawa ni dhama, inawezekana ikawa ni dhima tofauti. Tuna watu ambao fikiri kwamba wakimtizama mtu labda wanaweza kuona kwamba wamepata sifa na vitu kama hivyo. Sijui ni nani alionekana amepata sifa hizo, lakini niseme tu kwamba kwangu hicho kitu hakipo, kwa sababu hata maisha yangu mimi yako tofauti na wasanii wengi sana.